Marioo ameandika kuhusiana na albamu yake ambayo anapanga kuitoa mwakani mwaka 2025. Ameandika kwamba my next album, ameweka kwanza emoji ameshika kichwa, haamini hicho ambacho kitakachokuja. Ikitoka 09, sijui amemaanisha nini hapa kwenye 09. Mwakani mwaka mzima sitoi kibao chochote zaidi ya videos za nyimbo kwenye hiyo album. It's crazy. Na hapa ameweka kiemoji cha mtu kama haamini kitakachoenda kutokea. So anasema kwamba albamu yake inayokuja mwakani anaamini itakuwa ni noma sana. Kwa hiyo hatakuwa na haja tena ya kutoa ngoma nyingine zaidi tu ya kurelease videos za kwenye albamu yake. Kwa maana ya kwamba mwezi ambao album itatoka, baada ya hapo itakuwa ni mfululizo tu, labda kila mwezi anaachia video moja moja kutoka kwenye hiyo album. Kumbuka album yake ya kwanza The Kid You Know, moja ya album bora kabisa kuwahi kutokea katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Ni album ambayo ukiisikiliza unaweza ukajiuliza ni wimbo gani ambao unaweza ukaskip usiusikilize. Nyimbo karibia zote ni kali sana, ni ngumu kuchagua upi mkali upi sio mkali. Karibia nyimbo zote ni kali. So nafikiri ukisikia Marioo anatoa album, ukielewa pia amekuwa na hiyo consistency ya kutengeneza hits back to back toka ameanza, nafikiri inakupatia picha ya kuamini kwamba albamu yake hii itakuwa ni noma. Tena anatoa wakati ambao tayari kuna ukuaji ambao umeendelea kuonekana kwenye muziki wake na career kiujumla. So kwa kuandika hivi Marioo ni kwamba anaweka wazi mwakani ameshamalizana nao kabisa, yani mwaka 2025 ameshamalizana nao kwa maana ya ratiba zake. Anajua atauanza vipi kimuziki na ataumaliza vipi kwa maana ya ratiba za muziki wake. Au sio? Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get